Pongeze kwa uandikishaji wa watoto wa darasa la kwanza na wa awali. Maanake ukiangalia maoteo na uandikishaji uliofanywa ni zaidi ya 100%. Kwa hiyo ni jambo jema na jambo zuri sana. Ila niendelee kuwaeleza kwamba pamoja na kwamba maoteo yenu na usajili mliofanya ni zaidi ya 100%, ni muhimu sasa kuendelea kuwasisitiza watoto wanaporudi majumbani waangalie kama kuna watoto wote waliobaki huko ili waendelee kuja, kwa sababu nadhani miundombinu bado inawaruhusu kuwapokea watoto hao. Lakini kingine nitoe labda maelekezo sasa kwa walimu wakuu wote kwenye wilaya ya Mbeya kwamba hatutarajii kuona vikwazo vya namna yoyote ile kwenye uandikishaji. Hii ikiwa na maana kama mtoto hana sare aje shule, hana labda viatu, ana kanda mbili aje shule. Hatutarajii kuona kikwazo chochote kile kinachoweza kumfanya mzazi asimlete mtoto wake shuleni. Mambo mengine atayafanya wakati mtoto anaendelea kusoma. Kwa hiyo mnampa muda mzazi wa kutafuta sare, lakini watoto wakati wako darasani. Kwa hiyo hili sasa lipokelewe kwa walimu wakuu wote katika wilaya ya Mbeya. Tuhakikishe kwamba watoto hawa, nadhani afisa elimu amelipokea hapa, watoto hawa watakwenda shuleni bila ya changamoto zozote zile. Mheshimiwa Rais amekushatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule zetu. Sisi kazi yetu ni kufundisha. Lakini kwa namna kipekee, ndugu walimu, mimi niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais anawapenda sana. Anawapenda sana na anaendelea kufikiria namna ya kutekeleza utatuzi wa changamoto zinazowakabili. Kama alivyokuwa ameeleza kwenye Mei Mosi mwaka uliopita, nadhani bado changamoto zimeendelea kutatuliwa za watumishi wetu kwenye madaraja na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono mama, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya na kwa kazi kubwa anayoifanya hasa kwenye sekta ya elimu.
Hawa ni wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao wameripoti, jumla yao wameripoti wanafunzi 280 kati ya 383 ambao ni 91%.
Lengo la ziara yetu ilikuwa ni kuona kwa kiasi gani fursa aliyeitoa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuletea madarasa majengo imetumika vipi. Lakini pia ilikuwa ni kuona uandikishaji kwa kiasi gani wanafunzi wa darasa la kwanza na wale na awali wameitikia wito, na kama tulivyoshuhudia pamoja, tumeshuhudia, tumeenda shule sekondari zile, lakini umeona pale Iganzo vyumba vile takriban 6 ambavyo umeona watoto wamependeza, wako darasani, wako tayari kusoma, wamekuwa na hamasa kubwa kadri ambayo umewahoji. Kwa hiyo hii imeonyesha kwamba hali ni nzuri, na niwajulishe kwamba katika mawasiliano yetu kiofisi, hali ile tuliyokuta pale shuleni ndio takriban katika wilaya halmashauri zote 7 mwitikio ni ule ule, kwamba wameitikia kwa kasi zaidi watoto wetu. Lakini tumeenda kwa shule zetu za msingi, tumeenda shule yetu ya msingi Muungano, lakini tumeenda shule ya msingi pale Mkapa. Mmeshuhudia uandikishaji kwa shule zote mbili, kwa awali na kwa darasa la kwanza tumeshuhudia ikiwa ni zaidi ya 100% na bado wanafunzi wanafika. Aidha, mmeshuhudia maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa niaba ya mkuu wa mkoa kwamba jamii, walimu pamoja na viongozi wote waendelee kufanya jitihada za kuhakikisha kila mtoto alifikia umri wa kwenda shule anafika shule, hata kama matokeo yatazidi. Ndio.
Mimi nimefaulu, ni mwanafunzi toka Juhudi, nimefaulia shule ya msingi, shule ya sekondari Iganzo Secondary School. Tunamshukuru Mama Samia kwa awamu ya sita, rais wetu ametusaidia sana mpaka tumefaulu, mpaka tuna saizi tunaishi tunakaa kwenye madarasa mapya. Ni kitu ambacho kimetokea ambacho hakijawahi kutokea, kwa sababu ukiangalia madarasa yaliyopo saizi na madarasa tunayotumia sisi na yaliyotumiwa na wanafunzi wengine waliopita ni madarasa ambayo yana utofauti na haya madarasa mengine. Tutakuwa kwenye madarasa mazuri na madawati mazuri. Mwanzoni ilikuwa unapohamia shuleni inabidi uje na madawati, lakini saizi hatuna madawati tuliyoleta, hatuna madawati tuliyotoa, madawati tumeletewa sisi wenyewe. Wametuletea madawati. Tunashukuru rais wetu wa awamu ya sita kwa kutupendelea na kututhamini sisi ambao hatukuwa na uwezo wa kunanilia. Mkoa wetu wa Mbeya umependelewa na umechukuliwa ni mkoa mkubwa ambao umeweza kufaulu na kuwa watatu katika mikoa yote Tanzania.